Ndugu wanahabari, kutokana na matokeo hayo ya takwimu zilizokusanywa na tafiti mbalimbali zilizofanywa wakati wa sensa ya watu na makazi mwaka wa jana, pamoja na mafanikio ya upatikanaji wa nishati endelevu yaliyopatikana, tukiri kwamba bado kuna changamoto ya upatikanaji wa nishati endelevu. Naomba niwahakikishie kuwa wananchi, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za muda mfupi, za muda wa kati na za muda mrefu kwa lengo la kufikia lengo la kuwa na nishati safi ya haraka zaidi. Katika kufanya hivyo, hatua hizo ambazo tunaamua kuchukua ili kukabiliana na changamoto kama zifuatavyo: Kuimarisha uzalishaji wa umeme ili kukidhi mahitaji ya kiuchumi na ya kijamii ya kukua kwa kasi katika kipindi cha muda mfupi hadi Machi 2024. Serikali inakusudia kuongeza uzalishaji wa umeme kwa takriban megawati 783 ili kukabiliana na upungufu wa umeme uliopo kwa sasa wa takriban megawati 410. Na hapa nataka nifanye masahisho kidogo. Upungufu wa megawatts 410 tuliokuwa nao, huu ni upungufu wa mwezi wa Septemba. Baada ya kuanza kuchukua hatua za muda mfupi, tumepunguza kutoka upungufu wa megawatts 410 mpaka leo tumeshafikia upungufu wa umeme wa megawatts 233. Ninachotaka niwaombe wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan, ili tatizo la umeme, nitumie neno la Kiingereza, tutalifix. Itakapofika mwaka 2024 mwezi wa tatu, haya matatizo yetu tutakuwa tumeona. Lakini hata kabla tujafika hapo, naomba muwe na imani. Tumechukua hatua. Kama tumeweza kutoa upungufu kwenye megawatts 400 katika kipindi kisichozidi miezi miwili, naweza kubeti itakapofika Disemba upungufu wa umeme mnaouona na kukatika katika kwa umeme itakuwa aidha kwa sababu ya matengenezo, lakini si kwa sababu ya upungufu wa umeme. Nasema haya kwa sababu tunayo mipango ambayo tunayo kama wizara tumeiweka kwa kushirikiana na TANESCO kuweka mikakati ambayo ni ya muda mfupi tuweze kukabiliana na changamoto.